Poa poa, vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Tuambie maisha ndani ya Young Africans, mapokezi, umeingia katika dirisha dogo yapoje, kuanzia benchi la ufundi, mashabiki pamoja na wachezaji wenzako?
Mimi nadhani kila kitu kiko sawa mpaka muda huu. Mapokezi ni mazuri na sijapata changamoto yoyote mpaka saizi.
Tuambie, wakati unapokea simu ya Young Africans, bwana tunakuhitaji katika dirisha dogo uje kuongeza nguvu, ilikuwaje kwako? Maanake watu wanaamini ukitoka kwenye timu hizi kubwa, kwa sababu ulipitia Simba, watu wanaamini kwamba ndio umedrop labda moja kwa moja, lakini wewe kwako imekuwa tofauti na umeweza tena kurejea katika hizi timu kubwa. Wakati unapokea ilikuwaje?
Nadhani kama mchezaji muda wote unakuwa umejiwekea malengo yako. Kwa hiyo nilipopata simu nadhani agent wangu ndo aliniambia kwamba natakiwa nije Yanga. Kwa hiyo nikasema ni moja ya opportunity ambayo katika malengo yetu ambayo tumejiwekea lazima unajiwekea kufika sehemu kubwa. Na ukiangalia timu kama Yanga ni timu ambayo iko kwenye platform ambayo mchezaji kama mchezaji unaweza kujiuza mwenyewe pia na kufanya performance yako kuwa juu. Kwa hiyo niliona hiki ni kitu cha maana sana na nilipokea kama nadhani haikuwa na mambo mengi kwa sababu swala la kwenda kwa mkopo lazima kuna yale mimi naweza nikaenda au nisiende, si unajua, na kuna stage unaweza kufika kwamba naweza nikaenda pale lakini nisipate nafasi, bora nibaki sehemu hii, umeona. Kwa hiyo mimi nadhani sikuwa na doubt yoyote na wala sikuwa na maswali yoyote. Nilisema hii ni sehemu bora kwangu na kupandisha kiwango na kujiwekea platform yangu kuonekana nadhani zaidi.
Naona unacheza, wewe ni mchezaji ambaye beki unacheza kushoto, unacheza kulia, sometime KMC kuna muda ulikuwa akiingia Kijili wewe unapangwa kama namba 6. Yes, au winga unacheza ni mchezaji unacheza nafasi nyingi. Umekuja kwenye timu ambayo pia inahitaji huduma kama hiyo. Wapi utaenjoy zaidi? Unaona hapa kuna udhaifu kwamba mimi naweza kwenda hapa na hii nikicheza hapa nitakuwa bora zaidi ndani ya Yanga.
Sehemu ambayo nadhani mimi ni kwenye nafasi hiyo ya mawinga sita.
Kwa Yanga ukiangalia sasa hivi hapo
Ndio nataka nikuelezee kwamba nikicheza namba 2 au namba 3 nakuwa comfortable zaidi kwa sababu ni namba ambazo nimezicheza kwa muda mrefu. Lakini zile zingine zinakuwa kama extra, na mwalimu akikupanga lazima usaidie timu kwa sababu mwisho wa siku tunataka timu ifanye vizuri, au sio? Kwa hiyo huwezi kusema bana mimi sichezi namba hii au vipi. Kwa hiyo lazima tu mchezaji uwe tayari na ufanye upokee maelekezo, una perform vizuri.
Ni rahisi kiasi hicho kwa sababu unaona kuna mabeki ambao wenye quality kubwa, kuna yao yao, kuna Kibwana Shomari ambaye ameanza kusumbuana tangu Gaboni kule.
sio rahisi kwa
Unadhani ni rahisi hivyo?
Sio rahisi hivyo kwa sababu competition iko juu, na kama mchezaji lazima muda wote umaintain ile level ya timu, umeona. Kwa hiyo nadhani situation kama hizo ukutana nazo, kuna wachezaji ambao wana perform vizuri na wewe una perform vizuri, inakuwa ni afya kwa ajili ya timu, au sio? Kwa sababu akikosekana mtu fulani ukiwepo kunakuwa hamna tofauti yoyote kama timu ikiwa inafanya vizuri na una perform vizuri.
Lakini wewe uliliangalia ile kwamba nafasi ambayo unakwenda kucheza hapo?
Nilijua kabisa nafasi naenda kucheza kuna fulani na fulani, kwa hiyo nadhani performance yangu uwanjani na performance yao uwanjani mwisho wa siku inasaidia timu kufanya vizuri, sijui wanaelewa. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe au mchezaji mwenyewe kujiweka sawa na kuwa tayari muda wote.
Mapokezi yamekuwa makubwa sana kwako kujiunga na Young Africans. Pengine mashabiki wanategemea makubwa zaidi. Unawaahidi nini kwa hili?
Kikubwa nadhani mashabiki wategemee kwa upande wangu ni kufanya vizuri, kufanya vizuri. Kifanya vizuri mimi pia timu inafanya vizuri, au sio? Kwa sababu timu ni muunganiko wa wachezaji 11 ambao wanacheza ndani. Kwa hiyo mnapo perform vizuri, maana yake timu inafanya nini? Inanyanyuka, au sio? Kwa hiyo kwa mchezaji kama mimi ni kufanya vizuri, kuperform vizuri na kuwapa kile ambacho anakihitaji kama mashabiki, ambacho ni furaha.
Mimi nataka nipate moment nani comment kutoka kwako. Wakati unatoka Simba alizungumzwa mambo mengi kwa maana wakasema bwana Israel kakimbia ushindani, kamkimbia Shomari Kapombe. Ukaenda Singida, ukaamua kwenda Singida wewe. Nini kilitokea hapo? Ni kweli unaogopa ushindani?
Hapana, kwa sababu hamna sehemu ambayo unaweza kwenda kusiwe na ushindani. Umeona, kwenye risk sehemu yote lazima kuwe na ushindani.
Shida ilikuwa nini sasa? Unaweza kushare?
Kama ukirejea mwanzo, mimi nilisaini pale mkataba miaka 2. Niliongeza, sijui unanielewa. Kwa hiyo wakati naongeza mkataba nilikuwa na akili timamu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti mtu anataka kukimbia afu nimeongeza mkataba.
Nini kilitokea?
Kuna situation ilitokea kwamba nilikuwa nahitajika kwenda Cyprus. Umeona? Kwa hiyo ilihitajika pesa ya kulipa. Sasa ile timu ambayo niliongea nao wakasema pesa hiyo hatuna, tuna kiasi fulani. Kwa hiyo kiasi kile ambacho Simba walihitaji wale hawakufikia. Umeona eh. Na muda ule nilikuwa nisha make decision ya kufanya nini?
Kuondoka kwenda Cyprus.
Kuondoka kwa sababu nishapata nikasema hii ni opportunity nzuri, na nilituma email kwenye klabu na walipokea na wakaniambia kama wataweza kufikia hivi unaweza kuondoka. Umeona, kwa hiyo ikabidi nitafute namna nyingine ya tofauti. Baadaye timu nyingine ikawa, kwa sababu walikuwa washafanya usajili wa mchezaji mwingine, kwa hiyo ikaonekana kwamba hao washindwa kufika bei, au sio? Na sisi tushafanya usajili wa mchezaji mwingine. Kwa hiyo inamaanisha mimi kama mimi natakiwa nitafute sehemu nyingine. Kwa hiyo bahati nzuri Singida akaweza kulipa ile pesa na nikaweza kuondoka.
Kwa hiyo ndio iko hivyo. Lakini kiujumla unamzungumziaje Shomari Kapombe? Kwa sababu watoto wengi wanaocheza fullback ya kulia wanamtaja kama role model wao. Kwako wewe ipoje?
Hiyo iko wazi kwa nadhani kwenye miaka ya 2011, 12 kuja paka leo, nadhani amekuwa mchezaji ambaye ana inspire vijana wengi. Vitu vingi sana kwake, umeona, kwa sababu yeye ashatutangulia na vitu ambavyo ashavifanya yeye sidhani kama kuna mzao mwingine ashafanya, umeona. Kwa hiyo ni ku appreciate anachokifanya na tutaendelea kujifunza kupitia yeye ili tuweze kuwa bora.
Mchezaji gani wa Yanga uliwish kucheza naye? Yaani kwa namna ambavyo mmecheza wachezaji, unajua kuna mtu unamkubali, una appreciate. Umesema huyu nilikuwa ningepata nafasi ya kucheza naye, lakini leo umekuja Yanga na bila shaka utacheza naye.
Ukuta hapo Dickson Job. Yani ile ukuta wa Serengeti Boys ile. Unajua ile ushirikiano ambao mlikuwa nao ule. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama Dickson pale nyuma pale. Alafu si waga anacheza upande wa kulia sometimes. Kwa hiyo unaona work rate yake iko juu na wewe lazima ufanye vizuri ili mperform vizuri. Kwa hiyo mchezaji kama Dick Job lazima mtu una vizuri, kwa sababu ukiona anachokifanya na unachokifanya kuna ile bondi fulani mnayo, umeona. Kwa hiyo mnakuwa kama mnakumbushia moment za sahihi kabisa.
Mnakumbushia moment za Gaboni kule.
Utayari wako sasa kwa asilimia ngapi kuona kwa mara ya kwanza unaweza kutumikia Young Africans kwenye mechi za
Vizuri, kwa sababu ukiona anachokifanya na unachokifanya kuna ile bondi fulani mnayo, umeona. Kwa hiyo mnakuwa kama mnakumbushia moment za sahihi kabisa.
Mnakumbushia moment za Gaboni kule.
Utayari wako sasa kwa asilimia ngapi kuona kwa mara ya kwanza unaweza kutumikia Young Africans kwenye mechi za
Haya, unakwenda kule kurudi sekunde 15. Hapa kule kurudi sekunde 15. Ukizidisha faini.
Ndio anachomwambia hapa.
Basi unaona kawaambia sekunde 15. Zidisha hapo, push hapo hapo unapigwa. Anahesabu tena. Ngoja arudi. Adnan 15 second eh? Ngoja arudi. Unaona?
Bwana anahesabu.
Gusa nchi atende kwa
Hatufiki kwao.
Mnafika.
Sasa
Nimeona na ubao wa gusa chetu nikao nimeuona ubao.
kocha kagawa timu A, B, C mpaka D.
sisi mwaka huu tunalala sana. Ah, huyu bwana uko nani mwenyewe?
Nadhani wametumika sana.
Mwenyewe tu.